Simulizi mapenzi yana serikali, mapenzi yanaumiza mapenzi. Penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga. Hivi unajua siri ya moyo wewe? Hivi unajua nahifadhi mangapi? Hivi unajua siri ya moyo wewe? Hivi unajua umebeba mangapi?
Sele, yale yote ulikuwa unasikia mtaani ni kweli. Mimi ni mwasilika.
Hapana.
Nina ukimwi.
Aisha, hapana.
Sele, nina ukimwi. Mimi ni mwasilika. Nina ukimwi, Sele.
Ah, haiwezekani. Hapana, Aisha. Aisha, hapana. Hapana. Hapana, Aisha.
Hivi Sele umenikataa kweli kwa sababu ya muuza mboga mboga? Hmm? Anakusaidia nini muuza mboga mboga huyo? Bora hata mimi nilikuwa na vikoba vyangu na kopesha kopesha vimadela, napata hela na kulipia hata kodi. Hmm? Alafu unakuja kunikataa sababu ya muuza mboga mboga kweli? Hmm? Hem, niambie. Hebu amka kwenye usingizi Sele. Amka kwenye usingizi ulio nao Sele. Hmm? Huyo mdada sio hadhi yako wewe. Kuna malazi alionayo mdada kakuletea Sele. Sio kwamba nakung'ang'ania Sele. Alafu kwenye mapenzi kuna kukataliwa na kuna kupendwa pia. Kwa kama mimi nafasi yangu imeishafikia mwisho ya kunikataa wewe, nimeshakubaliana nayo. Lakini hapa nipo kwa ajili ya ushauri kwako. Sele, wewe mwanamke huyo ana malazi kakuletea. Ipo siku utakuja kuamini maneno yangu. Jifikirie mara mbili mbili Sele. Amka kwenye usingizi ulio nao. Ipo siku utakuja kukumbuka maneno yangu Sele, utakuja kuamini. Na utanifuata na utaniambia Sele. Ipo siku.
Nafikiri muda huu ni muda wa mke wangu kurudi nyumbani. Hivyo si vyema kama akakukuta hapa. Unaweza ukaenda.
Sawa. Mimi naenda, lakini naomba ujifikirie mara mbili mbili. Fikiria kile nilichokwambia. Hmm?
Na kabla hujaondoka, wacha nikupe akiba ya maneno. Waswahili wanasema ukipenda boga, penda na ua lake. Haijalishi na matatizo aje, haijalishi na ukimwi au haijalishi na kitu gani au udhaifu wake ni upi, ila mimi nimemkubali na nimemridhia kwenye moyo wangu. Hivyo ondoka na hilo, pengine inaweza kukusaidia.
Mimi naondoka.
Yote alisahau, moyo ukatulizwa.
Hivi Sele umenikataa kweli kwa sababu ya muuza mboga mboga?
Anakusaidia nini muuza mboga mboga huyo? Bora hata mimi niliyekuwa na vikoba vyangu na kopesha kopesha vimadela, napata hela na kulipia hata kodi. Alafu nakuja kunikataa sababu ya muuza mboga mboga kweli. Sasa leo mwanamke huyo ana malazi kwa kuletea. Ipo siku utakuja kuamini maneno yangu.
Kuna shida gani? Mbona huli?
Hamna kitu. Ila nahisi tu maisha yananichanganya sana.
Au hujaifurahia mboga?
Mbona mboga ni nzuri tu. Kula.
Kula mume wangu. Usiwaze kuhusu hayo, yatakaa sawa. Sele, yale yote ulikuwa unasikia mtaani ni kweli. Mimi ni mwathirika.
Macho yalikutana, mioyo ikafanana, penzi likanawiri.
Nina ukimwi.
Simulizi mapenzi yana serikali, mapenzi yanaumiza mapenzi.
Afu wajinga walivyokuwa washenzi, afu waelewe. Mimi ndo mwenyewe. Nikisimama mimi hakuna yote anayetamba hapa mtaani. So anibia mimi. Mimi huku kote nafahamika mimi. Mimi. Yaani mimi wakuniibia mimi basikeli. Mimi. Yaani mimi unaniibia basikeli. Yaani kitu alichokuwa hajui ni kama vile wamempiga chura teke. Aise, yaani hawana jisumbua, ni saa tu wanajisumbua yani. Mimi nasemaje? Huu mtaa wote sasa mmelianzisha. Haiwezekani mimi mniibie basikeli yangu. Naombeni basikeli. Namwambia nini mimi yule mzee? Basikeli yenyewe yangu yanaiwaka. Mjini yote wananijua. Mimi sielewa kuigiza mjini. Mimi yani kwa umaarufu wangu mimi leo naibiwa mimi. Huyu hajipendi huyu. Sasa nendeni mkamwambie arudishe kabla sijamkalia kitako. Nikikaa hata iatu. Arudishe basikeli yangu. Mwambieni yoyote.
Binti tangi penzi likadondoka mwendesha
Yaani watu ambacho hawakijui. Mimi ni mzee wa system. Mimi ndo mzee wa system. Na ambacho mjui, mimi ni mtoto wa mama. Usijiulize mama ni nani. Mama Sele. Mimi ni mtoto wa Mama Sele. Uliza. Uliza hii mjini yote, hii yote uliza. Mama Sele ni nani? Wanataka kumrudisha mama yangu alipotoka. Masuala ya kupana ungo ameshaachana nayo.
Hivi unajua siri ya moyo wewe? Hivi unajua nahifadhi mangapi? Hivi unajua siri ya moyo wewe? Hivi unajua umebeba mangapi?
Wewe mwanamke, bado sijasikia shangwe kama umeme umekata. Mara umeme umerudi. Wow! Kitu ambacho hakijui mke wangu. Njoo hapa, sogea hapo wewe. Mimi ndio mtoto wa mama Kizimkazi, mtu wa system. System. Yaani mke wangu bado sijasikia shangwe kama umeme umekata. Mke wangu sasa hapo nataka nione unaitikia sawa? Bado sijasikia shangwe kama umeme umekata. Mara umeme umerudi. Wow. Hapo unajua kitu kimoja, unajua yani I don't know you. Kama unajua mimi unaweza mtu akajua kama mimi nimelewa, sijui anaona sijui. Mimi na hang bado sijalewa. Naweza nikasimamia hata mguu mmoja. Unajua mimi
Macho yalikutana, mioyo ikafanana, penzi likanawiri, nyota zikalingana,
haiwezekani. Kasongo wewe. Itikia hapo na bali nanga. Kasongo mbona wewo?
penzi kawa mwanana.
Soka ibalage.
Binti taji, penzi likadondoka, mwendesha jalada.
Obo ye. Kasongo mbona wewo?
Bila mengi Mikata ya mapenzi akaumizwa kishenzi na kuteswa teswa na mapenzi. Ah, ah. Penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga. Ah, mm. Macho yalikutana, mioyo ikafanana, penzi likanawiri, nyota zikaendana. Penzi likawa mwanana, binti taji, penzi likadondokea kwa mwendesha daladala.